Nilikuwa juu tu, nichukulie ndizi kwa yule, nichukulie ndizi kwa sababu mimi napenda mpambanaji. Napenda mpambanaji sana. Lakini unakuta 2000 na pale mwanzoni pale. Sio kaanza nini? Kaanza zamani sana ulione pale, zamani sana. Zamani sana. Shajua tu Mungu amshike. Na shajua tu Mungu alivyomsukuma awamu hii, alivyomgusa awamu hii. Ningetamani akuguse, akuguse daima mwanangu, akuguse, akuguse daima, akuguse daima, akuguse kimoja. Na nakuahidi jambo moja, nakuahidi jambo moja, nakuahidi jambo moja. Hautagusa, huku tunapita ni mbali tu. Hautagusa tu kwa hayo, hautagusa tu kwa hayo. Tunamwabudu Mungu anayeishi na anayeongezeka. Tunamwabudu Mungu anayeishi na anayeongezeka. Na kuhakikishia utaguswa na kwenye maeneo ambayo haukuwahi kuota kwenye ndoto yako na hukuwahi kuona. Na naliacha ni fumbo tu hivyo nilivyoongea. Naliacha ni fumbo tu nilivyoongea. Tunamwabudu Mungu anayeishi, anayeongezeka. Msingi wa miujiza ya kweli ni kazi nyingi zenye utukufu mwingi na ibada na maombi ya kila namna. Palitokea miujiza hata ambayo unbelievable, hata ambayo watu hawakuamini. Mungu aliwagusa watu kama hao. Na nahakikishia, namwabudu Mungu anayeishi, namwabudu Mungu anayeweza, namwabudu Mungu ambaye hakuna la kumshinda, namwabudu Mungu awezaye kuokoa, namwabudu Mungu awezaye kuponya, na kila aliyemwendea hakumwacha ameinama. Haleluya! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Mimi nakuhakikishia hakuna namna nyingine tunayomwabudu Mungu isipokuwa kututoa katika namna yoyote yenye kuumiza, namna yoyote yenye kuumiza. Mwambie jirani yako, tunamwabudu Mungu kwa kusudi la kututoa katika namna yoyote yenye kuumiza, yenye kuumiza ama kukuweka chini. Mungu wetu si wa chini. Anasema mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wote muje huku. Kwa lazima tu ukae mahali kwenye shauri la walio haki. Shauri la walio haki. Sikiliza tu hayo, itawezekana, itawezekana, itawezekana. Wewe hautaendelea kuwa hivyo, wewe hautaendelea kuwa hapo. Fanya 1 2 3, zingatia 1 2 3, epuka 1 2 3. Moja vitu vinavyofanya mchoke, unatishiwa siku ya matatizo itakuwaje? Siku ya matatizo njoo huku, nitakusomea maandiko. Kawasomee, kawaambie sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo ya Bwana. Sitakufa. Utakuja huku tutakusomea Hesabu 23:23. Hakutakuwa na uganga wala uchawi juu ya Israeli na juu ya Yakobo. Hakutakuwa na uganga. Unawaambia tu kabisa sitarogeka. Haleluya. Mimi nakwambia ibada za moto tu kabisa. Wewe kila siku uko kwenye ibada na kwenye ibada unapambana, hata kama umekaa kwenye kiti hapo, lakini na wewe unasema Yesu nisaidie, Yesu nifungue, Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe, Yesu fanya iwe kweli. Unapambana, lazima uwe moto. Hakuna uganga wala uchawi wala pepo wala jini linaloweza kukaribia mwili wako na maisha yako. Hakuna, hakuna. Tumemwona huyo Bwana, tumemwona na jirani zetu wamemwona, na serikali imemwona, na wazungu wamemwona. Wanasema hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, lakini hawa kikosi kazi wanalitaja jina la Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie usife kibudu, usiishi kibudu unavyoishi. Watu watano, sita, 10 wawe wanasogea kwako kupata maarifa, kupata uvuvio, kupata nguvu, kupata uzima.